Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, Zari ameweza kuwapa onyo wa Tanzania. Ameweza kuwapiga stop wa Tanzania, ameweza kuwapiga marufuku wa Tanzania. Kushobokea shobokea, mnamshobokea shobokea sana. Baada ya kuona kwamba sasa hivi bwana mitandaoni huko anazungumziwa ni yeye tu, anazungumziwa ni yeye tu. Zari Boss Lady bwana ikabidi awapige onyo wa Tanzania. Kwa sababu ameona mambo sasa yamekuwa ni mengi. Kila mmoja Zari, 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 Zari. Why? Kwa nini Zari tu? So Zari akaona kunyamaza kimya hapana. Kunyamaza kimya haijakaa sawa. Ikabidi aandike kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye story kuwa Monday yote mmekosa kazi, mimi ndo kazi kwa midomo yenu. Akaweka emoji ya kucheka. Monday yote mmekosa kazi, mimi ndo kazi kwa midomo yenu. Mbona other countries they don't even care, lakini nyinyi aliyewaroga ni nani jamani? Mbona mataifa mengine, nchi zingine hata hazijali kabisa kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea, lakini why wa Tanzania? Anasema bila mimi hamna content nye. Kaika emoji za kucheka. Juma Lokole akaja akasema jamani, tumechambwa sasa. Zari bila Tanzania nani anakujua atakaye kufuatilia Zari? Juma Lokole huyo anamchana Zari kwamba sasa Zari bila Tanzania nani atakaye kujua, atakaye kufuatilia? Unaona bwana, akamalizia kwa kusema ila nakupenda ujue, unajua. Yeye akaja akasema kwamba kabisa bila Tanzania Zari angelikuwa analingishia kalio lake wapi? Yeye ndo anashobwa na Watanzania mpaka akazaa nao. Anasema basi olewa nao basi, mpaka akajifunza na Kiswahili. Ulisikia Watanzania wanashobwa na Kiganda? Anasema atoke huko, yeye ndo anashobo. Akitoka South Africa anaitisha mapress. Wangemkataza kuja Tanzania tuone jeuli ataitoa wapi. Mwingine pia akaja akasema kwamba aliyemdanganya anafuatiliwa ni nani? Anasema kwamba wanaoandika watu wa udaku na hao ndo kwamba na hao hata asingekuwa yeye wangeandika tu. Hebu apite kushoto huko. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Zari kasema hajali kuhusu fans wake, ila utaona fans kibao wanamshobokea na kumtetea. Tanzania nchi yangu jamani. Yaani mtu kashawakataa lakini nyie bado mnajipendekeza kwake. Mwingine pia akaja akasema kwamba tuongee tu kweli, toka Zari aanike mahusiano yake na huyo sijui ndo Shakibu. Yaani hana hadhi tena kama zamani. No maajabu. Akaja akasema kwamba mapenzi sio pesa. Nahitaji mwanaume ambaye sio mlevi na mweupe na sio mweupe. Akaja akasema kwamba tumlaumu nani jamani? Yote ameyataka Diamond Platnumz. Akaja akasema kwamba amewambia ukweli lakini kwani mbona sisi kwamba amewambia ukweli lakini kwamba kawaambia ukweli lakini kwani mbona sisi tu yani mmezidi jamani. Okay. Kwa sababu kwamba mbona yeye Jumatatu yuko haya bwana, anatoka na kitoto kidogo cha mwaka 1992, kwani hana kazi zingine za kufanya? Yakaja akasema kwamba utaona fans wake wakimuunga mkono na Gigy Money aliwaambia tukinao, alisema she doesn't care about her fans. Yakaja akasema ndo hata mimi najiuliza, Zari bila Tanzania nani angemjua? Shenzi type. Mwingine akaja akasema Juma mwambie arudiane na Simba, huyo jamaa hana hata nyota. Anasema kwamba watu hawamtaki kabisa, akuje Ashe na Zuchu tu huku. Yakaja akasema kwamba kwa kweli bila Tanzania hatoboi huyo Mganda. Yakaja akasema na kweli nchi zingine hata hawamjui kabisa, hata kumfuatilia wala hawamfuatilii. Kwa sababu kwamba kila anapoamka au anashukuru Diamond Platnumz, bibi huyo angejulikana wapi? Kwa sababu kwamba alafu kasema eti ajali kuhusu fans wake, mtajijua na kisedede na kisedede sedede chenu. Huyu akaja akasema anazeka vibaya huyu bibi. Yakaja akasema aliyewaroga sijui ni nani jamani. Kwa sababu kwamba mataifa gani naye huyo wa Tanzania ndio wanamjua peke yao.
Anasema kwamba Mozambiki nani anamjua huyu naye. Huyu akaja akasema kuna mtu yupo Dodoma na hajafanyiwa massage. Okay. Yakaja akasema tulia wewe kuku, bila Tanzania nani angekujua? Yakaja akasema mwenyewe bila Tanzania, kwamba wewe mwenyewe bila Tanzania unajulikana mtaani kwenu tu. Anasema kama mimi tu usinisumbue hapa. Mwingine pia akaja akasema mwacheni Zari jamani, hata mposti nini Zari bado yuko juu tena sana tu. I love Zari Boss Lady sana. Akaja akasema wewe na komwe lako hilo nani anakufuatilia? Anasema kwamba mnafuatiliana na Juma Lokole tu, wengine tupo kudandia dandia. Anasema kwamba tunatoa adhabu ya Adam na Eva. Yeye akaja akasema kwamba nchi zingine hawakujui. Anasema kwamba hapa unajulikana kwa sababu ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema mwambie yeye sio bibi tena ni nyanya. Yakaja akasema pia kwamba ndo hapa sasa nchi zingine zipi azitaje, hebu aende zake mbele huko akajambe. Kwa sasa kwamba yani ukiwa mbea bwana kama Juma Lokole ujue hamna kitu utashindwa fanya. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa anapenda Tanzania ni vile tu juu kachukua Watanzania wawili ako nao huko. Pia yeye kwamba kweli kabisa anapenda Tanzania ni vile tu juu kachukua Watanzania wawili uko nao huko, pia yeye naye umo pia. Bila Tanzania hakuna ambaye angelikujua. Kweli ashukuru sana Watanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba amechanga damu na sisi my dear. Anasema lazima tumuhusu. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu naye anasema kwamba mjua na watoto wenu jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.